Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea katika kutaja Hikma za Luqman Al-Hakim. Hikma leo inasema, na huku Luqman Al-Hakim akimnasihi mwanawe akisema, ya bunayya, ya bunayya la ta'mur an-nasa bilbirri wa tansa nafsak fayakuna mithluka mithlu as-siraj yudhi'u lin-nas wa yahriqu nafsahu. Anasema na huku anamnasihi mwanawe, ya bunayya, ya bunayya la ta'mur an-nasa bilbirri wa tansa nafsak fayakuna mithluka mithla as-siraj yudhi'u lin-nas wa yahriqu nafsah. Mfano mzuri sana amepiga hapa alipoelezea kwa kusema ya bunayya, ewe mwanangu. Anamnasihi mwanawe, anasema ya bunayya, ewe mwanangu, la ta'mur an-nasa bilbirri, usiamrishe watu kufanya wema, watansa nafsaka, na ilhali wewe mwenyewe unajisahau, hutekelezi, hufanya hayo mema. Na kalimatul birr imeelezea ni kwa kila jambo jema, kila jambo jema linaingia katika kaul birr. Albirri bimaana kila jambo jema, kullu ta'atin lillahi fahiya tusamma albir. Kullu ta'atin lillah, taa yote katika utekelezaji wake basi inakuwa umefanya jambo jema, albir. Na hao ndio wanaoingia peponi baadaye, innal abrara la fi na'im, watu wema wanakuwa katika neema peponi. Na ilipokuja kuambiwa Bani Israil kwa kukatazwa kuwaelekeza watu mema na ilhali wao wenyewe hawafanyi, kwa aya 44 katika Al-Baqara, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun, mnaamrisha watu wema na nyinyi wenyewe mnajisahau nafsi zenu, na ilhali nyinyi mnasoma kitabu, mmeteremshiwa Taurati kwa Musa mtume wenu, halafu kisha hamtekelezi haya. Na imekuja aya moja, aya 177 katika Al-Baqara kuelezea nini maana birri. Unapata kutokana na aya hii maana kubwa sana ya kaul albir. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, sio hiyo bir wema wenyewe kufasiriwa kama ni wema kwa jumla, sio birra kwamba kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki au magharibi, lakini albirra kwanza inaanza man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin. Kwanza nguzo za imani zote zinaingia katika birri. Wa ata almala ala hubbi dhawil qurba wal yatama wal masakin, kutoa mali yako zaka, sadaqa, kuwapa wote wanaostahili kupewa. Wabna sabil wasailina wa fi riqab. Aina ngapi zimetajwa hapa? Mali yako kama utawapa watu hawa, tena ala hubi, jua kwa wewe unaipenda imali, lakini unatoa kwa ajili ya Allah. Ala hubbihi ndio kwamba unapenda ile kutoa, basi hiyo ndio biri yenyewe. Kuwapa jamaa zako dhul qurba wal yatama, mayatima, wal masakina, maskini, wa ibn sabil, wapita njia, wasailina, waombaji, wa fi riqab, watumwa, wa aqama sala. Inakuja katika jumla birri, maana wa aqama salata wa ata zaka, wakasimamisha sala wakatoa zaka. Walmufuna biahdihim idha ahadu, Wenye kutekeleza ahadi zao wanapoweka ahadi, wasabirina, wenye kustahimili, fil ba'sai wadharra, katika raha, katika shida, katika kila njia, wa hina albas, katika vita. Ulaika alladhina sadaqu alabrar, hao ndio waliosadiki, waliosadikisha kauli na wakatekeleza maamrisho ya Allah, taa kwa ujumla. Halafu wanafikia stage gani? Wa ulaika humul muttaqun, ndio wacha Mungu hao. Kwa hivyo anaposema Luqman al-Hakim kumwambia mwanawe, ya bunayya la ta'muri nnasa bilbirri wa tansa nafsak, usio unaamrisha watu na wewe mwenyewe hutekelezi unafanya. Naam, kuwa wewe ni qudwa, kama alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaliwa kwamba ni uswatun hasana, ni kigezo chema, ni ruwaza njema, ni mfano mwema kwetu sisi kufata. Kwa hivyo kila anachokisomesha na kukifundisha alikuwa yeye anatekeleza, wa mwanzo kutekeleza. Hata makafiri anasema huyu Muhammad ingelikuwa kweli amewadanganya watu kwa kusema kwamba maneno haya na Mwenyezi Mungu, kumbe katunga mwenyewe. Ikiwa kweli huyu mtu amewadanganya watu wote, wako katika kudanganywa tu, taken for a ride, wanadanganywa, basi bila shaka ye mwenyewe hajajidanganya nafsi yake. Yaani yale aliyowafundisha watu na kuwafanya watu waamini, basi yeye ndo alikuwa mwanzo kuamini na kutekeleza kila anachokifundisha. Naam. Kwa hivyo hapa usijisahau nafsi yako, unaamrisha jambo anza wewe kutekeleza. Au kama alivyopiga mfano kulinganisha nini, Luqman al-Hakim anasema fayakuna mithlak mithluka mithlu siraj, ikawa mfano wako wewe mfano wa taa, yudhiu linnas, taa inawapa faida watu, inawapa mwangaza watu, lakini wakati huo wayahriqu nafsahu, na anajiunguza nafsi yake. Faida wanapata wengine, kumbe yeye anajiunguza huko. Na taa ikiwa Luqman ndo mwenye kupiga mfano, hatusemi taa za umeme za kaharaba electrical, tunasema taa kwa ujumla. Hata hizo taa za umeme mwisho zinaungua, zinapopiga moto zikawa kama unagusa tu zinakuunguza. Kwa hivyo taa zamani ikiwa vibatari, ikiwa taa kutumia mafuta, bila shaka inaunguza mafuta, inaunguza utambi. Kwa hivyo mfano wako anasema mathaluka mathalu siraj, mfano wa taa, yudhiu linnas, unapa mwangaza watu, wanapa faida watu, lakini wenyewe wayahriqu nafsahu, na huku mwenyewe anajiunguza, anaumia yeye, anatengeneza kwa wenzake na kwake kunaporomoka. Ndiyo, unaporomosha mwenyewe, unajiunguza mwenyewe, unawapa watu faida na wewe ufaidike katika faida unawapa watu. Ndo hapo kwamba usiamrishe watu jema na wewe unashindwa kufanya, na wewe jitahidi kufanya. Sio katika watu wasema la, nyie sikilizeni maneno yangu, msitizame vitendo vyangu. La, hivi sivyo, hivi sivyo kabisa. Tutakwambia taamuruna nasa bilbirri wa tansauna anfusakum. Wengi wanakaa katika makosa, hatukatai, lakini jitahidi kiasi cha kujitahidi wewe kutekeleza kile unachokifundisha. Iwe principles zako, mabadi yako, mwenendo wako, akhlaq zako, ni kwamba kile unachokisomesha wewe wa mwanzo kukitekeleza. Wallahu.